Waifu, unajua naangalia ile eneo lilivyokaa hivi nikasema hapana, inabidi nitafute vijana kama watano hivi waje wamwage kifusi ili kae level.
Ni kweli, unajua hapa vijana hata sita, maana isema imekaa vibaya hapa, watu wawili hawawezi.
Kweli.
Watano sita.
Mke mdogo. Vipi tena nako leo shida nini?
Niambie mume wetu. Unajua mume wetu, nitoka jana nimeliwaza sana ile bonde. Alafu unajua bonde likiwepo kuna kuwa na mbu sana. Kwa hiyo mimi nimewaza nikijaza hapa, mke mkubwa akijaza pale, tunapunguza bonde. Mdogo mdogo tunamaliza. Kuliko kuita vijana, sababu vijana tunakuja kumalizia tu hela, wakati hatuna kazi.
Kwa hiyo nataka kuniambia ili mnaweza mkalijaza nyewe wawili?
Tunaweza, wanawake tuna nguvu.
Mmewe msubiri. Mke wenzangu, mbona unakuwaga na kielele kisichokuwa na maana? Mbona unakuwaga unatafuta tafuta vifokonyoko ambavyo havina maana? Una uwezo wa kujaza hilo bonde?
Tunaweza mke mwenzangu, tukishikiana kwa pamoja, tunaweza. Mimi naamini wanawake siku hizi tuna nguvu.
Hapana, mwanamke ni mwanga mume wetu.
Wewe ndio mwanga ambaye hautaki kuzilinda fedha zangu. Msikilize mke mdogo, pointi anazoziongea, pointi zina mashiko. Anasema hamna kazi ndani, sawa, za kuwabana mshindwe kujaza. Umesema mnaweza mkajaza siku ngapi?
Siku tatu tu mume wetu.
Siku tatu mnakuwa mmeshamaliza. Safi. Sasa
Mke mwenzangu, hapo utaweza kujaza siku tatu we dada?
wewe unaongea na wewe unaongea.
Hapana.
Mashavu utafikiri mimba ya panya. Cheki nywele utafikiri makatani ya msimu wa Krismasi. Yaani wewe unashindwa kuelewa na kuthamini fedha za mume wako, unang'ang'ana wawekwe vibarua.
Mimi wangu mume wetu, lakini mwanamke kwa hapa hapana.
Sasa nisikilize vizuri, huyu mwenzio kafundwa, inaonekana wewe hujafundwa.
Yaani
Ninavyoongea hivi, kuanzia kesho. Mnaanza kesho au sasa hivi?
Sasa hivi mume wetu bila kuchelewa.
Una uchungu na mali za ndoa.
Hivi unafanya sifa kwenye ndoa wewe?
Safi.
Ndoa inataka sifa?
Wewe jiheshimu wewe. Haya. Pale parefu nitamwachia huyu mke mkubwa hapa jazi.
Sawa.
Joshua, ukiona unaoa wanawake zaidi ya mmoja, hakikisha kati ya hao umuoe mmoja mwenye akili timamu na shupavu. Atasaidia kilandage kingine kiweze kujua jinsi ya kutunza hela. Maana wanawake wengine ni vila hela. Haya, sogea kwenye ile shimo la kule uanze kujaza.
Mke mkubwa, shambulia kule. Shambulia kule.
Wewe nitakuja nikupige. Yaani nitakujaga nikupige na hicho kielele.
Wewe, mpokee mke mwenye akili.